Hali gani wetu wa Fety Media, ni time nyingine hapa nzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kuendelea kukaa karibu na sisi, kuendelea kupata hizo habari moto moto ambazo huwezi ukazipata sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa Fety Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na masuala fulani fulani ya kisiasa tunakuwa tunagusia gusia huko, kwa sababu mdau wa masuala ya kisiasa pia hapa ni mahali pako sahihi. Kaa na sisi, mambo mengi makubwa mazuri yako on the way yanakuja, lakini mengine ndo kama haya ambayo tunakwenda ku drop soon. Nikukumbushe pia usienjoy, usipate elimu, usifurahi tu mwenyewe mwenyewe. Mimi jamani, kucheza sio kuanguka. Share link na marafiki wapate kujua chimbo ambalo huko bwana hujakosea kulichagua. Nikushukuru sana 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 kwa muda wetu ambao umekuwa na sisi Fety Media toka inaanza, lakini mpaka sasa hivi umeendelea kuonyesha support kubwa. Shout for you wherever you are, tunakupenda sana sana sana. Humo ndani siko peke yangu, niko na mwenzangu na atakwenda kukumbushieni kwamba naye anafahamika kwa jina lipi. Alafu baada ya hapo pia tutaenda straight kwenye ile habari ambayo tumekusudia kwa siku hii ya leo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Aise, safi.
Kwema kabisa.
Yaani mambo ni good, ni poa kabisa, tunamshukuru Mungu kwa kila step.
Bulbul wanakuambia.
Yap.
Sawa kabisa. Jina, baada ya hapo twende kwenye kile kitu ambacho tumewasogezea wadau wetu wa Fety Media kwa siku hii ya leo wakati huu hapa.
Katika maiki ni Maka Faustin, kwa tayari kwa kualisha walaji wetu kilichotufikia mezani. Si sio wa binafsi, kwa lazima tuwajuze kinachoendelea katika moja na mbili kule tulichokutana nacho. Yap.
Sawa sawa bana, ndugu yangu, issue kubwa sasa ambao wanaendelea kutambaa mjini au ukienda katika YouTube number 1 trending kule unakutana na ngoma Me Too. Ni ngoma ambayo imefanywa na ndugu yetu Harmonize, lakini pia alimpa shavu bibie Abigail Chams. Nikizungumza hivyo utakuwa umeelewa kwamba ile ni collab ambayo Abigail alikuwa amemshirikisha ndugu yetu nani? Harmonize. That's why pia hata ngoma yenyewe imepostiwa kwenye channel ya bidada pale. Lakini kubwa kuliko ambao liko linasemekana hena linakoelekea huko linaweza ikawa ni kubwa zaidi ikimhusisha bibie Abigail Chams pamoja na bibie Faustina Mfinanga almaarufu Nandy Faustina Mfinanga, baada ya kuonekana kwamba kuna design fulani bibie anakuja kasi sana, au mtoto huyu wa 2000 amekuwa changamoto kwa wasanii wengi, especially wasanii wa kike, kwa sababu kulikuwa na asilimia kubwa ya wasanii wa kike ambao walikuwa ni wavivu sana au ni ngumu kwao kwenda kuimba live performance. Lakini baada ya kuja na training hapa na pale, huyu bibie kwa sababu ni mtaalamu wa kupiga instrument zote hizo, lakini hajaishia hivyo, lakini pia ana sauti nzuri sana. Kwa hiyo watu design kama wanaona kama ni mtu ambaye anakuja kwa kasi sana, na kiasi kwamba wanafikiri wanaweza wakawa wakapitwa. Sio Tanzania, sababu ukizungumzia wasanii ambao wanakubalika Tanzania wa kike, Nandy, Zuchu na wengineo Kitanzania wako wanasikia sana. Lakini pia bibie huyu tumeona ngoma zake zikipenya zaidi nje, na amekuwa akitrend sana nje kutokana pia na style ya music ambayo anaifanya. Lakini hivyo tu amekuwa ni mtu ambaye akiwa katika zile tuzo kubwa ambazo pia zinakuja kumkutanisha na wale wasanii ambao ni wakubwa Tanzania ambao wanakubalika, na anakuwa ni miongoni. Mfano zaidi pia ni katika tuzo za Trace Awards alikuwepo, aliperform katika hilo jukwaa. Yani ni vitu ambavyo anakutana navyo licha kwamba watu wanamuona kwamba kibongo bongo huyu dem bado sana. Kwa upande wako mziki wa live ambao sio tamaduni yetu kubwa sana, sababu tumekuwa tukitegemea mara nyingi kwenda studio kurekodi imeisha, kwenye kuperform kwenye mastage ya shows na nini tunakuwa tunatumia ile sound ya background kule, vipi vipi, lakini kwenye kuimba A to Z live imekuwa ni ngumu. Unaona wapi mziki sasa baada ya bibie kuleta hiyo chachu kwa kina bidada na wenyewe kujitahidi kwenda na staili hiyo ya live ambao ni mziki ambao unasikilizwa sana huko mataifa makubwa makubwa yaliyoendelea kimusic?
Hii ni system nzuri katika tasnia ya muziki. Na hii inaweza nikasema kwamba inasaidia katika moja na mbili. Hii inasaidiaje? Mtu ambaye akijikita katika huu muziki wa live unampa faida moja, ambao faida kubwa anayoipata huyu msanii ni kujulikana kwa sauti yake, real sauti yake. Kwa sababu kuna watu ambao wana pesa tu nzuri, ambao wapo tayari kumchukua mtu na kumlea kwa kipaji alichonacho. Sasa mtu akishaonekana, hata kama bado hajajipata, akishaonekana akipiga live, sauti yake itajidhihirisha. Je, ni msanii mwenye kipaji cha kuzaliwa? Ni mtu ambaye anapambana vipi? Ni mtu ambaye ana style gani katika kuimba?
Unaona? Kwa kupitia hiyo sasa kuna watu ambao kidogo wanao wapo tu, pesa zao zipo tu, wanatafuta watu sasa wa kuwalea ili waanze kuwaingizia nini.
Sio wenye kubebwa na zile effect za studio.
Yep, yeah, kwa sababu kuna wengine akikuimbia sauti ya live ni tofauti kabisa na yes, ni tofauti kabisa na ile sauti recorded ile ambayo tayari isharekodiwa.
Na unavyomsikia kwenye simu, kwenye maredio na nini. Yeah.
Kwa hiyo kupitia sasa live inaweza ikananilika mpa shavu la kutafutwa na watu wengi. Kwa sababu ya sauti yake kuwafurahisha watu wengi na kuwavutia zaidi.
Ndio. Ndio, unadhani pia kwa nini mziki wa bibie huu, turudi kwa bibie mwenyewe alileta chachu hiyo ya mziki wa live, lakini licha kupiga live pia ni mtu wa kupiga vyombo vyote, drums, sijui magita, sijui piano, amekuwa ni akipiga sana. Unadhani kwa nini pia mziki wa style ambao anafanya Abigail Chams wamekuwa wakiukompea sana mziki ambao alikuwa anafanya bibie Vanessa Mdee, na ukiangalia miziki ambayo kibongo bongo wanaosikiza wengi ni watu fulani wakishua na nini na nini, na umekuwa ni ngumu sana kupokelewa na ile street kabisa kule mtaani uswahilini kwetu kukubaliana na huo mziki?
Kwa sababu gani hii katika tasnia ya mziki kwa hapa Tanzania kuna mifumo ambayo tayari tushajiwekea.
Ndio.
Ukiangalia miziki ya zamani ilikuwa tunasikiliza sana beat. Yaani ukisikiliza tu kwa makini zile recorded zile sauti, kuna mziki ambao au beat ambayo ilikuwa juu kuliko hata sauti ya msanii anayeimba.
Inakuwa na kichwa?
Yes. Kwa hiyo sisi tunachotafuta ni vibe. Ni vibe. Sasa mtu akiwa live of course ile vibe inapungua.
Ndio.
Ila tunakuja kwenye kuchukua zile hisia au content ya msanii ameamua kuwasilisha kwa jamii yake.
Kuhamishia katika jamii.
Yep. Mfano kama mtu anaweza content akachukua ni ya mapenzi, na kuna mtu lili ambao kidogo anateswa na mapenzi.
Anaguswa na hiyo hali.
Yes, kwa lazima anaguswa automatically moja kwa moja kihisia kupitia nini mziki na sio mdundo au beat ambayo inaendelea. Kwa sisi ambao tumeaffectiwa na hisi ni mziki ambao ni beat. Kwa beat kishapigwa sisi tushajua ni vibe tu, hatuzingatii content ambayo msanii ameamua sasa kuwasilisha kwa umma au kwa jamii yake.
Ndio.
Yep.
Unadhani pia kwa nini Vanessa Mdee muziki wake alikuwa anafanya, alikuwa na fans wake, lakini kulikuwa na wasanii wengine ambao kama ndo kina Ruby ambao kwenye live fresh, lakini kuna ule muziki ambao unaofanya kitao na ukubali unausikiliza, lakini muziki fulani wa you know what you want na nini inakuwa ni ngumu sana kwa wananchi wa Tanzania, especially kutoka Uswahili. Nadhani pengine elimu na yenyewe inachangia, au pengine tunaona bwana muziki wacha iende inakokwenda huko.
Kingine ambacho naweza nikasema ambacho wasanii wanatakiwa kuzingatia katika kazi zao ni ubunifu.
Ndio.
Yaani ujue wenyewe tunaweza tukasema wapo jikoni ndo wapishi, alafu jamii ndo ipo mezani inasubiri hicho chakula.
Ndio.
Je, utaandaa chakula gani kuwapelekea hao watu ambao wapo mezani ili wale? Juu hapo wana njaa, wanatamani chakula. Kwa sasa we kama mwandaaji wa chakula upo jikoni, unaandaa chakula, utawapelekea chakula gani? Kwa ni jambo ambalo wanatakiwa kutumia ubunifu mkubwa kwamba niwapelekee nini hawa watu nikawalishe ili wapate kunielewa ili wanikubali katika kazi zingine. Ambacho sasa ambacho wanakosea wasanii, wanachukua content moja tu ambao ni mapenzi sana ambao yani kila msanii.
Na wamekuwa wakitamani na ngoma zao wakitamani waende worldwide, lakini kwenda katika style ambazo bidada alikuwa anazifanya Vanessa Mdee na ambazo pia zilimfikisha global huko tukaona. Akapata ma manager kutoka South Africa ni kutokana na style ya music. Pia the same na kwa Abigail pia tumeona amepata Sony mkataba pale South Africa, Ziki na madili makubwa makubwa pia watu ambao wameonekana wakiappreciate anachokifanya. Ushauri wa mwisho la kumalizia malizia kwa artist wa Tanzania, sio female artist tu, pia male artist, kwa kuendelea kuhitaji kupeleka mziki, yapi yafanyike ili mradi apate kufika zile level ambazo kina Burna Boy wamefika, kina Asake, kina Davido na wasanii wengine, Ayra Starr na huyu binti wa juzi juzi Tyla kutoka South Africa, lipi wafanye
Cha kusema kuhusiana na mwendelezo wa mziki au tasnia yetu ya mziki hapa Tanzania, kwa wasanii ni kukubali kazi ya mwenzio. Kwanza msanii kama msanii, kwa lazima ukubali kazi ya mwenzio, na kupitia kazi ya mwenzio uchukue ya kujifunza na sio kuleta competition ambayo haina maana. Competition sawa ipo
ili tunafanya sasa mziki wetu upate kufika global, ufike worldwide huko?
hapo. Ni
Maana ndani tumetoboa sasa issue huko kwenye magrammy, kwenye matuzo ya BET na matuzo makubwa makubwa huko.
Hapo cha kufanya ni ubunifu mkubwa ambao unatakiwa kufanywa na wasanii. Afu kingine katika uimbaji wao wawe na style tofauti tofauti, afu watengeneza content ambayo kidogo zinaweza zikawa worldwide, wanasema ziwe na wigo mpana, zisikike mbali, kwa sababu mtu anaweza akatunga mziki afu akaimba yani lugha ambayo inaweza ikaelewa na watu wa rika fulani tu, kwamba hii lugha kabisa iliyotumika vijana tu ndo wanaweza wakaielewa, lakini sio vijana, sio official.
Ndio ya mtaa zaidi ya.
Kwa wazingatie rika na wazingatie eneo ambao kwamba hii ngoma inaweza ika hit katika maeneo gani. Kwa hiyo ukitunga nyimbo ya worldwide inamaanisha unatunga nyimbo ambayo inahusisha katika lugha pale. Unaweza ukachanganya kwa sababu
Yeah, tunaona pia ngoma za kuchanganya, wenzetu wa Nigeria wanaimba ki Nigeria, wao wanaimba pia na kizungu humo humo.
yes. Na hicho ambacho ndo kinaweza kikasaidia muziki wako upate kuhit sehemu mbalimbali, kwa sababu lugha inaweza ikawarahisishia wale wasikilizaji kujua umenena nini katika wimbo na umepeleka ujumbe gani kwao.
Ya bila pia kuzingatia, maana nakwambia oh, muziki ni vibe, so sometimes you have to focus kwamba tuangalie wenzetu wapi walipofika, walifanya nini na wamefika wapi kutokana na walichokifanya, right?
Yep, afu ambacho wanatakiwa kufanya au kujua wasanii, mziki sio kwamba ni tasnia ambayo ni ya kawaida sana. Ni tasnia kubwa ambayo inasadikika kwamba ndo kioo cha jamii au ndo mwalimu wa nini wa jamii, ndo wanaokanya, wanaonya, wanaelimisha, mwisho wanaburudisha. Ila sasa wanataka kujikita katika hoja moja tu ya kuburudisha. Wanatoka kwenye misingi yao kwamba wao ndo kioo cha jamii, wanatakiwa kukanya katika moja na mbili endapo kuna vitu vinafanywa ambao sio katika jamii.
Absolutely. Thank you for your time. Tukutane tena siku nyingine. Mahali ni hapa Fety Media, nilikuwa na mwenzangu. Oh, mengi tumezungumza, lakini kwa hayo ambayo umeyachukua bwana yachukue, lakini usiishie kuyachukua tu kama kawaida kwenye session ya comment tunakuachiaga wewe siku zote. Thank you so much. Tukutane time nyingine, the same place. Bye bye.